Mpenzi wangu.
Eh?
Ah, bwana leo nimekumbuka story rafiki yangu ya zamani kidogo. Nakumbuka kina nani wale?
Mm.
Kina Suleimani, kina Adamu, kina Nuhu.
Mm.
Jua yale ilikuwaga makubwa.
Mm.
Yaani jitu yani kubwa. Yaani kama Suleimani akiamua aende akakae hivi Dodoma pale, akapumzika hivi.
Mm. Mm.
Yaani akiwa anasikia sikia kidogo anataka upepo, anaweza akaikamata Dar es Salaam ile, kichukue, alafu inajipepea.
Mm. Mhm. Ah.
Sasa unajua daa ile ina joto, kwa hiyo upepo unaanza kuwa wa joto, anairudisha.
Eh. Mm. Mhm.
Anatizama kuna mkoa gani wa baridi hapo.
Mm.
Angalia hivi anaiona Njombe hapo, anaikamata.
Mm.
Anajipepea vile.
Eh.
Njombe. Alafu alikuwa makubwa yale. Unajua no alikuwa anaishi miaka buku 250 hivi.
Sasa kwani walikuwa makubwa hivyo?
Ah, Mungu aliwabariki. Yaani Mungu aliwabariki. Sema sisi siku hizi waduchu waduchu watu miaka labda 250 hivi ndio tunaweza tukaishiishi.
Au walikuwa wanakunywa nini labda?
Ah, wale watakuwa walikuwa wanakunywa simenti hivi na kokoto.
Mm.
Si unajua simenti na kokoto unapata zege hivi, kwa hiyo wanakuwa na umri mkubwa. Si unajua zege hivi yani hata ufa unakuwa uteteleki.
Eh. Afu sasa baby, mbona mambo yako sasa hivi haeleweki? Mara makazini, mara bize, mara nini, hata upatikane.
Si ndio hivyo umenipata?
Mbona mimi sio kupata hivyo?
Nataka unipataje?
Mimi si nataka si ndio uende sasa kule nani nyumbani.
Kila siku tunaongelea hayo bwana, nitaenda tu.
Hivi baby unanipenda kweli mimi?
Mimi nakupenda kinyama, na sio nyama tu hii nyama nyama, kinyama.
Basi nisikize bibi wangu. Yaani mimi hapa ni hivyo. Yaani jinsi ambavyo nakupenda. Yaani niko tayari hata sasa hivi kufa kwa ajili yako. Yaani mtu akiniambia oh mimi sijui nitakupa milioni na mpenzi wako, yaani bora mimi, yaani bora tu nikuchukue tu hata hela nisamee kwa kweli.
Unakataa hela?
Eh. Hivi kweli mpenzi wangu tu uko tayari kufa kwa ajili yangu?
Aisee. Kufanyaje?
Uko tayari kufa kwa ajili yangu? Yaani leo hii mimi naumwa niko kitandani. Uambie mimi natakiwa yani labda unipe yani damu au figo. Uko tayari kunitolea yani?
Ah, see. Hapo kwenye kufa hapo. Unajua kifo sio cha mchezo.
Eh.
Yaani mtu aliweza kufa kwa ajili ya watu wote duniani, Yesu peke yake ndio alikufa kwa ajili ya watu wote. Ila mimi amna. Ila wewe kama umeamua kufa, we kufa tu. Ila ukishakufa sasa, ukishakufa mimi namchukua yule shoga yako yule ana mzigo mzigo. Si unajua mimi mtu wa mizigo mizigo mimi. Yani mtu mwenye mzigo mzigo yani.
Ha!
Mimi mtu wa mizigo bwana. Sasa kila mtu na maamuzi yake. Wewe unakufa kwa ajili yangu, mimi sifi kwa ajili yako. Sasa mbona unanikalisikia bibi wangu? Basi tuendelee bwana, akina Suleiman.
Uendelee na nani? Uendelee na nani? Ah, nenda kamfuate mwenye mzigo.
Mzigo ule.